Anasema, tazama mtumishi wangu atatenda kwa busara. Kwa hiyo katika kile ambacho unakipitia, Mungu akusaidie utende kwa busara. Bwana Yesu asifiwe sana. Usidespair, usikate tamaa. Sema sitakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu atusaidie tutafsiri kiusahihi vipindi vyetu vya giza. Huwa siku zote siku mbili zinatenganishwa na giza au usiku. Yaani leo si ni Jumatatu, jana silikuwa ni Jumapili. Huwezi ukafika Jumatatu toka Jumapili bila kupitia usiku. Kwa hiyo saa hii unapitia kwenye usiku kwa sababu unaelekea siku mpya. Tenda kwa busara katika usiku wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa natakiwa kutenda nini kwa busara katika usiku wangu kabla tujaendelea hapa? Isaya 30 na mstari wa 15. Isaya 30 na mstari wa 15. Anasema, kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israel asema hivi, kwa kurudi na kustarehe. Kiingereza anasema in returning and resting. Mgeukie jirani yako mwambie pumzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa ni usiku, wenye shughuli usiku ni wanga peke yao, wengine wanalalaga. Kwa hiyo katika usiku wako pumzika, subiri kukuche na kutakucha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haijalishi unapita kwenye usiku gani, kutakucha. Bwana Yesu asifiwe. Pastor, mbona mimi usiku wangu ni mrefu kuliko wengine? Hata kwenye nani dunia, sio watu wote wana usiku wenye urefu sawa. Sawa, eh? Watu ambao wako kwenye karibu na North Pole na walio karibu na South Pole wanakuaga na usiku mrefu sana. Usiku wa miezi. Hebu mgeukie jirani yako ambaye usitishwe na usiku wako. Kutakucha tu. Kutakucha tu. Kutakucha tu. Hata ichelewe lakini itakucha. Na kukikucha, it doesn't matter how long you waited. Haijalishi tena ulisubiri muda mrefu kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, toa mfano tu rahisi. Ulikuwa unamwamini Mungu kwa ajili ya nyumba. Umemwamini kwa miaka 40. Alafu unaona wenzako katika miaka 40 wakijenga nyumba zao wanaingia. Wanajenga nyumba zao wanaingia. Wewe hata dalili hamna. Alafu ndani ya miaka 40 unapata nyumba lakini ya ubora wa huo mwaka ambao ndo inatokea. Nani anacheka? Nani anakuwa na kicheko cha mwisho hapo kati ya wewe na wale waliokutangulia? Ni wewe. Mwambie jirani yako kwa Kiingereza, you shall have the last laugh. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani utatoka tu. Lakini Mungu anasema for now, ili usitumie nguvu zako vibaya, rejea, pumzika. Wanyama wanavyofanya hii, wanyama ambao kwenye maeneo ambayo kuna kuaga na winter ndefu, wanafanya kitu ambacho kwa Kiingereza tunaita ku hibernate. Ina maana kwamba anaenda anajichimbia mahali mpaka ile winter ipite. Jichimbie mahali mpaka ilo pito lipite. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifiche. Hallelujah. Na wengi wenu kuna karibia kukucha, kwa sababu nimeshaanza kusikia ndege wakiimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Rejea, pumzika. Hallelujah. Anasema kwenye Petro wa kwanza 5 na mstari wa 7, anasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu, maana anajishughulisha mno na mambo yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anajishughulisha, isikusumbue anatumia muda gani, anajishughulisha. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama amechukua muda mrefu hivi kujishughulisha na jambo lako, lazima linalokuja ni kubwa sana. Lazima linalokuja ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajishughulisha na jambo lako. Anasema, nisome tena, kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa. Anasema nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini. Kaitulia, tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye kitabu cha Warumi. Hebu nikupeleke kwenye Warumi afu tarudi kwenye ile andiko la Isaya. Warumi 4.
Warumi 4 mstari wa 17. Anasema kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yani Mungu, mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyo kwako kana kwamba yamekwako. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Kwenye Kiingereza it's very sweet. Against hope he believed. Yaani palikuwa hakuna dalili yoyote ya kwamba atatoka, lakini bado aliamini. Hakuamini kwa sababu ya mazingira, aliamini kwa sababu alijua integrity ya Mungu anayemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijua uadilifu wa Mungu anayemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alijua kile ambacho Mungu amesema anaweza akafanya. Anaweza akafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo we rudi, pumzika, usiwaze. Na Yesu akasema nani kwa kuwaza kwake anaweza kaongeza urefu wa nywele yake? Anasema kama hili dogo hivi hamliwezi, kwa nini kujisumbua kwa habari ya maisha yenu? Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ili uelewe, anasema kwamba yaoneni maua ya kondeni yanavyochanua, leo yapo na kesho hayapo. Anasema hata Suleman katika fahari yake hakuvikwa kama moja maua hayo. Alafu akasema angalieni shomoro. Anasema hata mmoja haanguki bila baba yenu kujua. Sasa Mungu anayejali shomoro akianguka, anajua huyu shomoro alianguka, alianguliwa siku fulani, saa fulani, dakika fulani, sekunde fulani, kwenye kiota fulani, kwa wazazi fulani, waliozaliwa siku fulani. Details zote hizo anazijua za shomoro, za kwako anazijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ayubu akasema though he slay me yet will I trust him. Japokuwa ananipiga lakini bado nitamtumaini. Japokuwa sio Mungu alikuwa anampiga, ni shetani ndo alikuwa anampiga, ila Mungu ndo aliruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile andiko la kwanza la Isaya ilikuwa ni Isaya ngapi ile? Acha hiyo kabla yake. 52. Twende pale Isaya 52. Kutenda kwa busara. Hebu sema nitatenda kwa busara. Sema tena nitatenda kwa busara. Anasema tazama mtumishi wangu atatenda kwa busara, na kwa sababu anasema atatukuzwa na kuinuliwa juu. Kwa hiyo kutukuzwa kwako kunakuja, kuinuliwa kwako juu kunakuja, lakini based on the condition kwamba unatenda kwa njia gani? Kwa busara. Anasema naye atakuwa juu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo una uhakika utatukuzwa, una hakika utakuwa juu, tena una hakika utakuwa juu sana, kama vile wengi walivyokustaajabia. Na sasa moja ya ishara kwamba Mungu anaenda kukupeleka juu sana ni kwamba ameacha hali yako mpaka imekuwa the laughing stock of the community. Ameruhusu mpaka watu wengi wanajua, wanakudhihaki, wanakucheka, alafu anaenda kuipindua ili wengi wajue. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kadiri wengi walivyokudhihaki na kukucheka, wengi watakushangilia katika lile ambalo Mungu anaenda kufanya. Anasema walivyokustajabia, anasema uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake zaidi ya wanadamu. Ndivyo atakavyowashtusha mataifa mengi. Wafalme watamfumbia vinywa vyao. Maana mambo wasioambiwa watayaona, na mambo wasioyasikia watayafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikuonyeshe kidogo nguvu ya kucheka. Hebu sema nguvu ya kucheka. Kuna watu wawili ambao nawaona wakicheka sana kwenye Biblia. Mmoja ni Mungu, mbili ni yule mwanamke wa Mithali 31. Anasema anaucheka wakati ujao. Hebu sema anaucheka wakati ujao. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye Biblia sio lazima anapomtaja mwanamke awe anamaanisha gender, anapotaja mwanamke anamaanisha kanisa. Sababu kanisa lazima liwe na uwezo wa kuona kinachokuja na kucheka wakati ujao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, Zaburi ya pili mstari wa kwanza, Zaburi ya pili mstari wa kwanza, anasema mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili, wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Hebu sema juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Masihi wake ni nani? Ni wewe. Wewe ndio Masihi wake. Sawa sawa na Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 21, atuthibitishaye pamoja nanyi na kututia mafuta.
Atuthibitishaye pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu. Kwa hiyo tumethibitishwa na kutiwa mafuta na Mungu. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 na mstari wa 20, mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu nanyi mnajua nini? Nyote. Mstari wa 27, mafuta yale mlipokea toka kwake yanakaa wapi? Ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Anasema mstari wa 4, yeye aketie mbinguni anacheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Usinune juu ya kile ambacho Mungu anakicheka. Kama Mungu anacheka, na wewe unaweza ka-afford kucheka vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana anawafanyia dhihaka. Amen. Hamna kitu kinamfurahisha adui kama akikubana afu kabanika. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui akikubana, naambia hujanijua wewe. Endelea kupiga kazi ya Bwana. Hivi mnafahamu mchungaji anawahudumia amepata ajali kubwa sana pikipiki asubuhi. Lakini niko hapa naongoza maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Nikamwambia adui unijui. Nikamwambia vunja miguu, vunja kiuno, ukiacha tu mdomo, hata kwenye wheelchair nitaongoza maombi. Hawezi kuvunja kwa sababu Biblia inasema hata mfupa wake mmoja haukufanya nini? Hakuvunjika. Na ilikuwa dampo. Kuna watu usiku wamemwaga oili barabarani. Unajua oil na lami. Alafu kukanyesha kamvua. Alafu ni kwenye kona. Kwa hiyo mimi nimetoka zangu huko nakuja ile nakata hiyo kona. Niliona tu pikipiki naiangalia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu nikaangukia upande huu wa kulia. Yaani hizo nguo nilizovaa hazifai. Zimechanika chanika. Lakini mimi ndo niko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nikarudi nyumbani nikaacha pikipiki. Nikaelekeza fundi aje aitengeneze, nikabadili nguo, nikaja ofisini. Nikafanya usafi, nikaingia kwenye maombi, nikaandaa masomo nimetuma, saizi naongoza maombi. Namuuliza shetani vipi hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana.
Kwa kadiri ya ubaya waliofanya, wakapate sawasawa na stahiki yao.
Aha. Lakini kama ni watu wasipate shida. Wajue kwamba sisi sio kama wao. Wao wanatuletea moto, sisi tunawapelekea upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Biblia inasema kwamba shindeni ubaya kwa wema. Msilani bali mfanye nini? Mbariki. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu sasa pastor, wakati kwa sababu pikipiki ilikuwa imenilalia mguu mmoja, akaja kijana mmoja wa pale roundabout pale, eti ananisaidia, alafu anaingiza mkono mfukoni anataka kuchukua simu. Nilipomshika mkono, akajua huyu Masai sijui ananyanyua nini. Nilimshika mkono nikamwangalia. Alafu sikumsemesha. Alafu ile simu nikairudisha mfukoni. Nikamwambia unanisaidia alafu tena unataka kunichomoa simu? Bwana, na nilikuwa na simu moja huku, nilikuwa na simu mbili huku. Mfuko wa nyuma ulikuwa na hela, eti ananisaidia anataka kuchomoa vitu. Nikasema huyu jamaa vipi? Huko ananiita pastor, pastor, pastor. Unajua nini maana kusema pastor, pastor, pastor alafu nachomoa vitu kwake? Utachomoka na wewe vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kata habari hiyo nikarudi, nikabadilisha nguo. Nikaja. Asubuhi nilikuwa nasikia maumivu sana yanazidi, yanaenda yakipungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea kuipiga kazi ya Bwana. Hallelujah. Kama Paulo anaweza kusema nimebeba mwilini mwangu chapa zake nani? Chapa zake Kristo. Aruni anasema hizo ni chapa za Kristo, chapa za pikipiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ye aketie mbinguni anafanya nini? Anacheka. Cheka. Si unanuna mpaka unazeeka kwa sababu ya pito lako. Furahia pito lako kwa sababu linaandaa promotion yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kiti cha enzi bila msalaba. Hakuna cheo Daniel bila tundu la simba. Hakuna cheo Shadrach, Meshach na Abednego bila kupita kwenye tanuru la moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo katika yale ambayo unakutana nayo, yasikusumbue, yasikutese. Unapita tu. Daudi akasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Lakini ukisimama katika bonde la uvuli wa mauti, hakika una sababu ya kuogopa. Wewe endelea kupita. Ndio maana linaitwa pito, na Mungu ataenda kufanya jambo kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu kimoja kwenye Isaya nataka tukishughulikie. Isaya sura 42 mstari ule wa 22, lakini ka kipengele kamoja tu pale nataka tukashughulikie. Anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo. Hebu sema wamenaswa katika mashimo. Nataka tushughulikie hili jambo la kunasa kwenye shimo, kwa sababu unaponaswa kwenye shimo unajaribu kutoka lakini huwezi kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunataka tukaombe katika shimo au mashimo ambayo tumenasa, msaada wa Mungu uletwe ukatunasue. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna mtu mmoja anaenda kunasuliwa jioni ya leo kwa maombi haya marahisi tu tunaenda kuomba. Tunaenda kunasuliwa kwenye shimo au mashimo ambayo tumekwama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na namna ambavyo tunaenda kunasuka, tunaenda kunasuka kwa msaada ambao Mungu atatupelekea. Anasema kwamba akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Lakini vile vile anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Huyo Bwana na hizo nguvu zake ndio zitakuja kukusaidia unasuke katika hiyo hali ambayo umefanya nini? Umenasa. Hebu sema nanasuka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo la kiroho litafanyika leo, alafu utaanza kuona ushahidi wake katika maisha yako. Kwa baada ya leo utaanza kuona ushahidi kwamba ha, kumbe nimenasuka. Ha, kumbe nimenasuka. Kumbe pale nimenasuka. Mungu anaenda kukunasua. Lakini twende tukamtake Mungu na msaada wake. Mungu, kila mahali niliponaswa, kila mahali nilipokwama, nikanasuke na nikakwamuke, napopajua na nisipopajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sema Baba Mungu, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu, na ndiyo e Baba, yamkini kuna shimo au mashimo ambayo nimenasa na nimekwama, lakini Mungu, ninajua msaada wako unaweza ukanitoa popote niliponasa, popote nilipokwama. Na sasa kwa jina la Yesu ninauitia msaada wako hapa nilipokwama, hapa niliponasa, nikakwamuke kwa jina la Yesu, nikanasuke kwa jina la Yesu. Hili shimo ambayo nimenasa ndani yake, ninatoka humu sasa katika jina la Yesu aliye hai. Mungu kwa msaada wake ananivuta na kunitoa katika shimo nililokwama na nililonasa katika jina la Yesu aliye hai. Hayaomba sasa kwa maneno yako mwenyewe. Kama kuna eneo unajua specifically, peleka mashambulizi kwenye hilo specific area. Mungu akunasue, Mungu akuchomoe. Twende mbele za Bwana.
Please don't forget to subscribe, like and share my video. Thanks for watching.